Tunashukuru Mungu. Mie kwanza hapa kwa majina ni Evangeliste George Kanyabire, niko evangeliste hapa na intercessor kanisa CBCA Virunga. Vile vile niko diacre kwa kanisa hili ya Virunga. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia neema ya kuweza kushiriki ibada ya siku ya leo. Ilikuwa ibada maalum sana ambayo tuliweza kuwa na ubatizo, na ubatizo kwetu sisi kama vile shirika la Kibatisti ni activité moja yenye iko ya kabambi sana. Kwa kanisa letu la CBCA Virunga tulikuwa na watu karibu 500, 50 personnes ambao waliweza kupitia njia ya ubatizo kutémoigner foi yabo kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu na ambaye ni Bwana wetu. Tunashukuru kwa mambo yote ambayo yalifanyika katika ibada ya leo. Mnapenda sana namna gani waimbaji waliweza kujitahidi, namna gani viongozi waliweza kujitahidi, mapasta, wadiakoni na hata watu wa media, watu wote waliweza kujiimpliquer mu activité, na tumeona mkono wa Mungu kupitia mtumishi wake ambaye aliweza kutuhudumia kupitia neno la Mungu. Basi Mungu aweze kuwabariki. Tunasema baraka ziko kwetu tele kwa mwaka huu. Amina.
Tunashukuru Mungu kwa kufunga mkutano ya evangelisation ambayo iliendeshwa Virunga kwa wiki mbili. Katika mkutano huu tuliita wahubiri kutoka Beni na kutoka kanisa la CEPAC Mugunga pamoja na wainjiliste wa paroisse ya Virunga. Tumetumika pamoja. Katika programu yetu tulikuwa na haja mbili. Ya kwanza ilikuwa kila Mkristo wa Virunga apate muda ya kushuhudia wokovu wake kwa furaha, kuanja jamaa, marafiki na ndani ya kanisa lake. Alafu tulitoka nje ya kanisa, tulitumika katika maeneo ya kartie ya kanisa. Kartie yetu inaitwa kartie Murara na kartie Virunga. Alafu Wakristo walipata muda ya kutembelea watu wakitoa neno la Mungu. Alafu leo siku ya kufunga mkutano, tulikuwa na ibada moja kubwa nzuri, watu wengi mahali pote kwenye tulikuwa nao walitoka katika kartie kuja kushiriki mkutano. Tulibatiza wenyewe walikuwa wametayarishwa 51 ambao walipata ubatizo yao. Alors jambo yenye nimeona, furaha ilikuwa kubwa sana. Furaha ya kwanza ni kwa sababu mikutano iliyoendeshwa kwa wakati wa wiki mbili ilikuwa imevuta watu wengi, watu wa serikali, sababu tulifanya semina kwa ajili ya watu wa serikali, wafanyabiashara nao tulikuwa tumeendesha semina pamoja na watu wa mishahara wa fonctionnaire. Alors wale wote na jamaa zao, wakati sasa tulifunga mkutano, kweli kanisa ilijaa. Waongozi wetu kwa jimbo la Post.